Mapya Uvira, Mapya Uvira, karibu tukupashe.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV, karibu tena katika mtoko wa Pasaka. Baada ya kukutangazia siku chache zilizopita kama leo tarehe 19 patakuwa ni na mtoko wa Pasaka katika kanisa la Merisa, na hapa tuko pamoja na Pastor Sakodi Petro ambapo vile vile ataenda kujitambulisha. Yeye ndio pastor mkubwa hapa katika kanisa la Merisa. Jambo kiongozi.
Jambo sana mtangazaji.
Unaweza kujitambulisha wapenzi watu kutoka sehemu mbalimbali duniani nzima kwa ujumla ambao wanatazama kwa saizi waweze kukutambua kwa jina, unaitwa nani, na utuambie lengo kubwa ya kuandaa mtoko wa Pasaka ilikuwa ni nini?
Ndio, asante. Kwa majina ni najulikana kwa jina la mchungaji Sakodi Mombasa Petro. Mimi nakuwa mchungaji mwangalizi wa kanisa hili la Merisa hapa Uvira DRC, yani Congo. Na kweli kama vile mtangazaji amesema, leo si siku ya kawaida, maana ni siku ambayo kanisani kwetu kuna kongamano kubwa sana la vijana. Maono haya ni maono ambayo vijana waliona na wakatushirikisha nayo, na tukaona kwamba ni mawazo mazuri ya kimungu, na malengo ni kwa ajili ya kusherekea kazi ya Yesu Kristo msalabani, kufa na kufufuka, ambayo inaitwa Pasaka. Tunajua Pasaka imepita na sasa tuko katika mtoko wa Pasaka, yani katika kutoka ndani ya Pasaka. Na vijana waliona kwamba katika hii kutoka katika Pasaka nao waweze kukutana na wafanye kusherekea Pasaka kwa kulingana na mafunuo ambayo wao waliona kwa faida ya Pasaka kwa maisha yao vijana, faida ya Pasaka kwao ndio lengo la mkutano huu.
Pastor, tumeona mmealika watu tofauti tofauti bila kujali dini au kabila. Vipi hii hapa ilikuwa ni katika majukumu yenu au malengo ya kukaribisha ama kuandaa hii sherehe ya mtoko wa Pasaka?
Ndio, asante mtangazaji. Unajua tunapoongelea Pasaka ama tunapoongelea kazi ya Yesu msalabani, haiko juu ya watu fulani, kabila fulani, dini fulani. Yesu alikuja kwa ajili ya ulimwengu wote. Maandiko yanasema alikuja ili ulimwengu usipotee, awaseme dini fulani lisipotee, kabila fulani lisipotee. Yani alikuja, makusudi ya Mungu ilikuwa dawa kwa ajili ya dunia yote. Yesu ni wa watu wote. Yesu ni wa dini zote. Yesu ni wa kabila zote. Ndio maana tutaka tusherekee wenyewe, tusherekee na watu wote. Ndio maana hapa tuna Waporo, tuna Wakatolika, tuna watu ambao hawajamjua, hawajui Kristo, tuna Waislamu, tuna watu wote wote tuliwalika tusherekee pamoja huyu Yesu ambaye tunamchangia sisi wote.
Bila shaka Pastor, viongozi wengi wa makanisa tofauti tofauti wapatie vijana kipaumbele. Wewe kama vile pastor, una lipi ya kuzungumzia hasa?
Ndio, yale kabisa ni makosa makubwa, kwa sababu neno la Mungu linasema siku za mwisho vijana wataona maono, na watu wote leo wanasema tuko siku za mwisho, tuko siku za mwisho, yani ni siku za vijana. Kwa hiyo kutokuwapatia kipawa mbele ni makosa kabisa. Katika Agano la Kale, ili mtu amtumikie Mungu ibidi awe mzee kabisa, lakini ona Yesu alipokuja katika timu yake vijana walikuwa wengi sana, na hii ni mojawapo ya faida ya Pasaka kwa vijana, kwa sababu Yesu alikuja akainua pia vijana. Ndio maana vijana walisema tumuinue huyu ambaye sisi kabla yake hatukukuwa na thamani, lakini alipokuja alikamata vijana na akawatia kwenye timu yake, akaanza tumika nao. Kwa hiyo ningesi wa viongozi wengine mfanane Kristo Yesu ambaye alibulula vijana karibu naye juu ya kufanya kazi ya Mungu.
Pastor, una lipi la kuwazungumzia watu dunia nzima wanatufuatilia hapa kupitia Mapya Uvira TV ikiwa Kongo, Tanzania, Kenya, Uganda mpaka Marekani na sehemu zingine. Una lipi la kuambia haswa kuhusiana na usiku na siku ya leo ya mtoko wa Pasaka bila shaka?
Ndio, kama vile nimetangulia kusema, tuendelee kusherekea, tuendelee kufurahi kwa sababu Tumekombolewa. Tulikuwa tumetupwa wakati Adamu amefanya dhambi, na sasa kwa kazi ya msalaba, kufa na kufufuka ambao ni Pasaka, tumepata ukombozi. Kwa hiyo tuwe na furaha, tuwe na amani, tuwe na imani pia ya kuamini kazi ya msalaba. Dunia nzima wakimwamini Yesu na kumpa nafasi kwa maisha yao, watakuwa na amani, watakuwa na salama na uzima wa milele pia. Ni hiyo.
Papa Pastor, nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana mtangazaji. Asante sana.
Asante sana, niko pamoja na Pasteur Sakodi Petro ambaye ni kiongozi hapa maalum katika kanisa la Merisa kama nilivyotoka kutangazia siku za ambazo zimepita hapa. Na leo umeona kabisa watu tofauti tofauti wameweza kufurika, ikiwemo makanisa tofauti tofauti, vijana tofauti tofauti walikuwa wameweza kufurika hapa. Na nikwambie tu hakuacha wasanii wa muziki vile vile ambao wanaimba profane kama vile msanii Brisex Briana naye alikuwa hapa katika watu ambao waliweza kuparticipate katika hii sherehe ya mtoko wa Pasaka. Alikuwa El Presidiaro vile vile alikuwa amealikwa, Emeter Kateve alikuwa amealikwa, Higet Kiala alikuwa amealikwa. Kwa hiyo ni watu tofauti tofauti, watu wengi sana walikuwa wamealikwa. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV, endelea kufuatilia Mapya Uvira TV uweze kutizama matukio tofauti tofauti ya mtoko wa Pasaka. Tumekusogezea hapa madada ambao wana vipaji na vijana ambao wana vipaji kupitia mtoko wa Pasaka. Nikushukuru sana, endelea kutazama Mapya Uvira TV na nyuma ya kamera ni Excella Kashindi. Asante sana.